Bana, maswali yamekuwa mengi kweli kweli na majibu nikasema yapo. Yapo kwa nani? Kwa Chifu Nzobane kama Zumfela juu ya mwamba mwite Zanzibar Finest, kwa maana ya Feisal Salum Fei Toto. Nini kinaendelea? Kuna kipindi Dominic Salamba alizungumza bwana, huyu mwamba huenda akatua pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Kunani? Basi ungana nasi sako kwa bako ili uweze kuserelea matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile, nikiwa naye Chifu Nzobane kama Zumfela Dominic Salamba. Salamba, habari za wakati huu?
Mimi niko vizuri kabisa.
Uzima upo na hulalamiki?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay, ni jambo la kumshukuru Mungu kweli kweli.
Yeah.
Bwana, tumekutana tena kwenye hizi nyakati na tamani tupige story baada ya dirisha dogo lile tulizungumza kuhusiana na sakata zima la Feisal Salum Fei Toto kutoka Azam FC kwenda mitaa ya Twiga na Jangwani. Wadau wetu wanauliza na wamekuwa na maswali mengi kweli kweli. Hili dili mlizungumza, lakini hamjaja tena kutupatia mrejesho kwamba dili hili lipo ama limekufa, na je, nini hasa ambacho huenda kinakwamisha dili hili kwa mujibu wa taarifa mbalimbali. Nikaona nikufuate Salamba ili tuje tulizungumzie hili na wadau wetu wapate ufafanuzi mzuri kweli kweli. Dili hili ambalo lilizungumza kwenye vyanzo vyako, tunataka ulizungumze tena leo, limekaakaaje kuelekea dirisha kubwa?
Nafikiri nilishalifunga.
Okay.
Nilifunga kwa sababu of course ilikuwa ni wazi.
Yes.
Yanga walikuwa wana interest ya kuweza kuwa na Feisal Salum Fei Toto na vyanzo vyangu vilinithibitishia bila shaka, na walikuwa wamepiga hatua nyingi mbele.
Kabisa. Yeah.
Lakini kilichokuja kubadilisha dili ya Yanga kwa Feisal ilikuwa ni baada ya Azam kukubaliana na Mwalimu Ibenge kuweza kwa kocha mkuu, maanake alikuja akaja na demand zake.
Okay.
Na tunafahamu Ibenge ni mwalimu mkubwa ambaye ni mwalimu mshindani na anapenda kupata matokeo. Kwa hiyo alipokuja aliangalia profile na akaona kwamba kitu cha kwanza ambacho angependa kuona kinaendelea katika timu yake ni kuona Azam wanambakisha Feisal Salum.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo matakwa ya mwalimu yakapelekea Azam kuweza kujistretch na kufika kwenye level ambayo ikafanya Fei aweze kubadilisha matakwa yake ya awali.
Yes.
Unajua mpira ni biashara na hawa watu wapo si tu kwa ajili ya kucheza au kwa ajili ya kufurahisha watu au kwa ajili ya mapenzi, wako pia kwa sababu ni sehemu yao ya maisha.
Ndio. Ndio.
Kama ambavyo wewe upo kazini kwako, kuna wakati unaangalia maslahi zaidi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo baada ya kuona kwamba kuna ofa ambayo imekuja ni zaidi ya ile ambayo Yanga walikuwa wamemwekea kwa ajili kuweza kumpa, akaamua kuweza kubakia pale.
Kabisa.
Na alibakia pengine akitaka amalizie msimu, lakini baadaye ikaonekana kwamba bado anahitajika na akaenda akasimenti akaongeza miaka mingine miwili. Kwa hiyo ana mkataba wa muda mrefu, nafikiri saa hizi kama sikosei itakuwa bado miaka mitatu kuweza kumaliza.
Okay.
Kwa hiyo aliamua kusimenti kwa maana kuweza kutumikia klabu ya Azam, lakini pia kuweza kutumikia malisho yaliyo mazuri. Kwa hiyo ile dili ilishakufa kwa sababu katika level ambayo alikuwa amefikia, level ambayo Yanga au Simba wasingeweza kufikia tena ile dau. Ilikuwa ni dau kubwa sana, na kufikia dau, unajua tunapokuwa tunaongea kwamba hawawezi kufikia dau, si tu kwamba timu haiwezi kulipa, lakini kuna unalipa ili upate nini?
Yeah. Yes.
Si unaelewa?
Na kupata uzuri salama.
Yaani unalipa hiyo gharama ili upate kitu gani?
Kitu gani?
Kwa hiyo lazima uweze kuwa una malengo na uweze kuwa una viwango ambavyo umeweka ili kuweza kukusanya kile ambacho unakuwa unakihitaji. Kwa hiyo kwa hiyo ambayo imefikia, basi Yanga wakaona kwamba ifike hatua waweze kufanya jambo lingine.
Okay.
Kwa hiyo kimsingi dili ya Feisal na Yanga ilifia pale. Pengine baada ya dili ya Azam kuja kuisha, kama bado ataendelea kuwa na mahaba na klabu ya Yanga na kama bado atakuwa na nguvu, kwa sababu Yanga ni klabu yake ambayo imemtambulisha katika ulimwengu wa soka tunapozungumza leo hii.
Yeah. Yeah.
Sawa, of course alikuwa Zanzibar, alikuwa Singida ambako kwa kutumika zaidi, lakini Yanga ndio kuja kumweka katika ramani ya soka na kuona huyu tunayemuona na ameendelea kukua kila siku na kuwa miongoni mwa wachezaji vipenzi katika ligi yetu. Kwa hiyo ikitokea nafasi nyingine atarudi, kwa sababu bila shaka, bila bugudha, bado Feisal ana mapenzi makubwa na klabu ya Yanga.
Bana, bado Feisal Salum Fei Toto na mapenzi makubwa kwelikweli na klabu ya Yanga, ni maneno yake Dominic Salamba. Lakini ziko pia taarifa nyingine zilieleza ya kwamba Feisal Salum anapigiwa kelele kubaki pale Azam kwa sababu ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na wao pia wanamuhitaji. Lakini kulikuwa pia na kipengele kwamba hawezi kwenda klabu yoyote kwa mujibu wa maelezo kutoka kwenye vyanzo kwamba anapohitajika labda na klabu nyingine hapa Tanzania, Lazima Young Africans wahusishwe kwenye mkataba mpya ambao anauongeza ndani ya Azam FC Salamba. Bado kuna kipengele hicho kwamba hatoweza kwenda sehemu nyingine kwa hapa Tanzania mbali na Yanga, ama ulikuwa ni ule mkataba wa mwanzo ambao unaisha, lakini huu mkataba mpya kwa sababu ni mkataba mwingine na upo ndani Azam pale pale, hakutakuwa labda na makubaliano hayo. Kwa hiyo labda itakuwa ni ruksa kwenda kwa majirani, kwa maana upande wa pili wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Hapo ndio watu wengi ambako mnakuwa mnadandia magari kwa Mbeya na kutoka kufahamu vitu.
Okay.
Mkataba wa Yanga na Faisal bado uko valid kwa sababu Faisal ameongeza mkataba kutoka kwenye mkataba wake wa awali ambao alikuwa yuko nao. Faisal hajakwenda timu nyingine. Mkataba ule utakuja kufa pale ambako Faisal atakwenda kwenye timu nyingine.
Nyingine.
Lakini bado yuko Azam. Leo akitoka akafanikiwa kulipa ile bilioni 1 ambayo Yanga walikuwa wameitaka, akaenda timu X, labda Geita au kama United. Akifika kule wale wakishalipa ile pesa ndio wanakwenda kuiondoa ile clause ambayo ilikuwa imewekwa. Kwa hiyo as long as yuko Azam na bado anaendelea kuitumikia, maana yake kipengele kipo pale pale kama kilivyo, kwa sababu Yanga walimtoa kwenda kwa Azam kwenda kumtumikia. Na ameendelea kuitumikia Azam. Still bado yuko katika klabu ya Azam na bado hajakwenda kwenye timu nyingine. Kwa hiyo nafikiri bado yupo pale pale na yeye yuko pale Azam anatumikia, na kwa mtu yote ambaye anamhitaji, hii ni biashara. Na nikasema kwamba hata Yanga wangeweza pengine na yeye kupanda dau, lakini unapanda dau ili upate nini? Nikawa namwambia mtu okay, leo hii kwa mfano unataka labda mtu kama labda Mayele aje Simba aje Yanga, anakuambia pengine anataka kwa mwaka alipe mshahara labda wa bilioni 8 kwa mwaka, ambao ukichukua bilioni 8 ukigawanya kwa miezi 12 unapata almost kama ni shilingi ngapi? Tukiangalia hapa hii tu tupate kitu ambacho kimekaa smart. Yaani tuna assume kwamba ni dola milioni 3 kwa mwaka mshahara alipwe, ambazo ukiziconvert kama ni bilioni 8 na ushare, si ndio? Sasa ukichukua 8B sawa, ukazigawanya kwa 12, maana yake unazungumzia mshahara almost wa milioni 600 Kwa mwezi.
Kila mwezi.
Ambao ni mshahara mkubwa. Okay, fanya fine, huko mbali sana. Chukulia pengine kwa mwaka, kwa mwezi anataka mshahara wa shilingi milioni 150 au milioni 200.
Ndio.
Sawa? Si kwamba Ghalib hawezi kutoa hiyo fedha kwa mkataba wa mwaka mmoja ambao unazungumzia milioni 200, ukizungumzia miezi 10 ni bilioni 2. Ukizungumzia miezi 12 unazungumzia bilioni 2 na milioni 400. Natolea mfano. Sasa unapokwenda kutoa bilioni 2 na milioni 400, unakwenda kuchukua bidhaa ambayo ije kukupatia nini? Lakini kumbuka kwamba as much as unavyomchukua mchezaji wa gharama, maana yake anakwenda kupandisha, sawa, matumizi ya taasisi nzima. Kwa sababu haiwezekani ukawa kwenye timu ambayo kuna mchezaji mmoja analipwa milioni 200 kwa mwezi, alafu anayefuatwa analipa milioni 20 kwa mwezi, alafu wote wanacheza timu Haiwezekani.
Timu moja.
Taifa panakuwa pana ile mwingine atajifikiria yeye ni superior zaidi, na mwingine atajifikiria labda ni inferior, itaanza kutokea makundi na vitu vingine vingi. Kwa hiyo itakulazimu nao uadjust. Na hata kama wale kuwepo ukitaka hata kubageni nao washagundua kuna mtu umempatia milioni 150 kwa mwezi, unamlipa milioni 100, maana yake nao bargaining yao haitakuwa hata milioni 10, hata kuanzia milioni 60. Ili mfike kwenye 50. Mwingine na mimi na 50. Kwa hiyo inakwenda kupandisha gharama ya kuendesha klabu kwa ujumla wake, kitu ambacho lazima ukiangalie. Kwa kuna wakati klabu hazinunui gharama kubwa, si kwa sababu hawezi kununua, lakini itakwenda ku maximize cost za kampuni au taasisi kwa moja kwa moja na kwenda kuathiri. Kwa hiyo kama ulikuwa na budget kwa mwezi, pengine unatumia milioni 800 kuweza kukidhi mahitaji yote ya timu pamoja na mishahara, uweze kutoka kwenye 800 uje kwenye 2 bilioni kwa sababu tu ya kumleta mtu mmoja. Fine, unaweza ukamleta mtu mmoja, lakini lazima uangalie ana impact gani. Unanifahamu sisi? Kwa pengine huyu tukimleta Saudi Arabia walimchukua Ronaldo kwa gharama kubwa na timu ya Al Nassr hawakuangalia ambacho atakwenda kukitoa kiwanjani. Waliangalia ambapo anaweza akaenda kuiuza bidhaa yao ya ligi, ya maana ile ya ligi ya Saudi Arabia, Na amefanikiwa.
Saudi Arabia.
Kwa sababu from there tumeona kwamba ligi yao imekuwa ni miongoni mwa ligi ambazo zinaonyeshwa na vituo vingi vya television, maanake wale wanalipa.
Kwa hiyo ile gharama ambayo imetumia kumchukua Ronaldo na kumshawishi inakwenda kurudi kwa namna nyingine kwenye haki za matangazo na wadhamini wengi pia wameweza kuongezeka, lakini pia na biashara nyingine ambazo zina associate na mpira na zile zimekwenda kuingia wapi? Saudi Arabia.
Saudi Arabia, okay.
Lakini pia amekwenda kufanya nyota wengine wengi wakubwa waamini kwamba okay, hii ni sehemu salama. Kwa hiyo ni mfikirio mpana wa kibiashara ambao lazima uweze kuuona. Hakuna usajili ambao utaufanya ufanye tu pengine watu wakuone una fedha au watu wakuone pengine umesajili. Hapana, lazima uangalie lengo lako ni kwenda kumiti target gani baada ya kufanya huo usajili.
Sawa. Bana, hivyo ndivyo ambavyo tunazungumza hapa na unaweza ukamuita mkufunzi wa wachambuzi Tanzania Bara, Dominic Salamba Chifu Nzobane kama Zumfela. Kwa lugha nyepesi ni mwalimu wa wachambuzi wa mpira wa miguu juu ya Feisal Salum Feitoto. Nikiri kwamba tulizungumza story hii, lakini huenda ilikupita, tulipiga pia kwa maana dili yake iko vipi ndani ya klabu ya Azam FC. Leo tumekuja kusawazisha na kuweka sawa dili hili. Linaonekana kuwa na ugumu kweli kweli baada ya Azam FC kuongeza kidogo mambo mawili matatu kwa mchezaji na kuongeza ushawishi ili endelee kusalia ndani ya Azam FC. Wana lambalamba hoka mikate ya jiji matajiri wa kule Chamazi, pembezoni kidogo mwa jiji la Dar es Salaam. Hivyo ndivyo ambavyo tunaendelea hapa kuzungumza, lakini swali langu la kawaida tu kwako Dominic Salamba, namna ambavyo Young Africans inacheza na namna ambavyo Young Africans ina mahitaji hasa kimataifa. Feisal Salum Feitoto ni mchezaji mzawa, kwa maana ni mali halali kweli kweli ya Kitanzania. Unaona ana uwezo wa kuipush Yanga hasa kwenye mashindano ya kimataifa? Feisal Salum Feitoto ni quality ya kimataifa?
Yaani unapomzungumzia Feisal Salum kwa sasa ni matured player ambaye anaweza akacheza timu yoyote barani Afrika kwa kiwango cha juu. Na hata Ulaya kwenye timu nyingine anacheza.
Sawa sawa.
Ni ile tu kwa sababu ni Mtanzania mzawa, lakini ni very matured.
Yeah. Okay.
Ni miongoni mwa klasi ya juu ambayo ili uweze kuchukua ubingwa wa Afrika inatakiwa uweze kuwa nayo. Yaani miongoni mwa material ambayo inatakiwa uwe nayo ili uweze kuwania ubingwa wa Afrika kwa sasa ni Feisal Salum Feitoto.
Feitoto.
Kwa level aliyokuwa nayo. Si unaelewa? Ni mchezaji wa hadhi ya juu sana, ya juu sana.
Ndio. Ya juu, okay.
Ana uwezo wa hali ya juu sana. Lakini wakati mwingine unaweza usione kwa sababu mazingira ambayo yupo, kutokana na apati pressure, ni mazingira ambayo hayana msukumo mkubwa nje ya kiwanja, timu wakati mwingine inakosa ushindani hivyo. Lakini ni mtu ambaye leo ukimchukua pale ukampeleka pale Ahly, ukamweka katikati pale, ukamweka namba 10, atakufurahisha.
Yeah.
Ana ubora. Yaani leo tunawazungumzia, tulikuwa tuna wakati mwingine hatupendi vitu vyetu. Leo tunamzungumzia Dieng, sawa, tunamzungumzia yule Kamara, tunazungumzia sio kina nani ambao wako Ahly, wako Zamalek, ni kwa sababu wapo kwenye mataifa mengine.
Yes. Mengine.
Lakini ukiangalia wanachokitoa, pesa anakitoa pia.
Yeah. Faisal anaweza kucheza Ahli na anapata nafasi ya kuanza.
Sio anaweza, anaanza very serious.
Anaanza kwenye kikosi cha kwanza cha Al Ahly.
Very serious, anaanza vizuri kabisa.
Hata Mamelodi pia. Maana umesema timu yoyote Afrika.
Sasa kama anaanza Ahly, Mahmoud kitu gani?
Eh?
Kama anaanza Ahly, Mahmoud kitu gani?
Mamelodi ndio mabingwa wa Afrika kwa sasa.
Sasa ubingwa si msimu tu.
Yeah, yes.
Ubingwa ni msimu tu. Hata Pyramid alikuwa bingwa.
Okay.
Unaona, kwa hiyo ni msimu tu, lakini wewe huwezi kuizungumzia tu leo kwamba ukiachia mbali ule ubora wa viwango, bado Ahly ni timu kubwa Afrika, ndio giant wa mpira wa Afrika na quality yake ya tofauti.
Yeah. Okay.
Unajua unaweza ukawa una quality lakini sio uchukue ubingwa. Ukiangalia Barcelona na Madrid, timu ambayo ina quality kubwa ni Madrid. Lakini bado imeshindwa kuwa na timu bora.
Yeah.
Barcelona amechukua ubingwa. Kwa hiyo unaweza kaa una leo ukiangalia Man City na Arsenal, ipi quality kubwa?
Very sure.
Ni Man City.
Man City, yes.
Lakini ubingwa nao Arsenal. Si unaelewa? Kwa hiyo wakati mwingine ubingwa au ushindi una muunganiko wa vitu vingi.
Yeah. Okay.
Organization team, kujitoa na vitu vingine, falsafa za mwalimu, vingi vinaingia pale. Inakwenda ku expel zile uwezo wa mtu mmoja mmoja. Leo ukiambiwa hapo unamzungumzia Mbappe, unamzungumzia Bellingham, unamzungumzia Vinicius Junior, unamzungumzia sio kina pale, kuna watu wa hatari wako pale. Lakini wanashindwa kukaa pamoja na kujiorganize na kuwa motivated na kupata matokeo. Lakini ni wachezaji wakubwa. Kwa hiyo Faisal ni mchezaji mkubwa sana, ila kwa sababu tu hatumwandiki, hatumzungumzi kwa sababu yuko Tanzania.
Wachezaji wakubwa, yes. Amezaliwa Tanzania. Shida ndio inaanzia hapo.
Lakini leo hii inge change. Pengine angekuwa ana uraia wa Burkina Faso au ana uraia wa Ivory Coast, angezungumzika sana.
Hatari.
Angezungumzika sana mpaka angekuwa anatoa mifano kwenye chambuzi mbalimbali ambazo zinaendelea.
Yeah.
Ila kwa sababu ndivyo tulivyo.
Okay.
Ndivyo tulivyo na ndio tabia yetu hiyo, na ndio tunaendelea nayo hivyo hivyo. Lakini timu yoyote ya Afrika anacheza, na sio Afrika tu.
Hata hizi ligi si za si Uturuki, Fenerbahce huko sio wapi, anakipiga fresh kabisa. Mimi nakwambia hizi ligi nyingine nyingine.
Mimi nilikuwa na mtazamo kidogo Salamba, na wewe unisaidie ama utusaidie kidogo hapa kwa namna ambavyo Faisal Salum tunasema ni quality ya ubingwa wa Afrika na yuko hapa nchini Tanzania. Simba, Yanga wanahitaji ubingwa huo. Kwa nini wanapofanya hizi sajili zao wasitazame gharama? Huenda Azam hawawezi kukataa kiasi kikubwa cha fedha kama biashara inafanyika vizuri kwa sababu nafikiri kila timu pia inafanya sajili, lakini kunapokuwa na biashara wanafanya, wanatumia billions of money kusajili wachezaji wengi kutokea nje ya ardhi ya Tanzania. Huenda wengine wanashindwa kuwapa kile ambacho wanakihitaji kwenye hizi timu Simba na Yanga. Kwa nini wasiwekeze nguvu kubwa awa Simba na Yanga kukamata quality kama ya Faisal Salum kwa ajili ya kuimarisha kwanza wachezaji wa nyumbani kwenye vikosi vyao, alafu ndio wavuke boda kimataifa kama kweli wanautaka ubingwa wa Afrika?
Unajua kuna kitu hujakielewa. Azam ni timu tajiri.
Yes.
Ni kama ilivyo, kama tungesema Ulaya tungecompare PSG au tungecompare Man City. Sizi compare kwa maana ya level moja, lakini ili uweze kunielewa kwa uharaka kwamba PSG sio timu kubwa barani Ulaya.
Yeah. Kwa uharaka, yes, nakupata.
Sio, unaelewa? Sio timu kubwa barani Ulaya, lakini timu tajiri ambayo ime image tu kutokana na matumizi ya fedha na wana uchumi mzuri.
Nakupata uzuri. Yeah.
Ndio Azam. Azam ni timu tajiri, sio timu kubwa.
Okay.
Yaani naona leo hii Simba na Yanga hawana capacity ya kumlipa Ibenge mshahara kwa sasa. Itaumiza, lakini hawana uwezo wa kulipa mshahara wa Ibenge wala Simba na Yanga hawana uwezo huo wa kulipa maslahi ya Ibenge kwa sasa.
Okay.
Si unaelewa?
Yeah.
Wanataka ubingwa wa Afrika kwa mfano, lakini Azam anamlipa, alafu hamna changamoto yoyote.
Ndio.
Leo nilikuwa nasikia kuna timu haijapewa mishahara mpaka sasa hivi. Nilikuwa naangalia kwenye mitandao na watu wakaanza, nafikiri tutaizungumza kwenye mada nyingine, unaona?
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Azam wana Ibenge ambaye anachukua a lot of money, alafu hawana ubingwa wa ligi, unaona? Kimataifa ametoka, alafu wako fresh tu, comfortable, maisha yanaendelea.
Yes.
Yaani wao wana enjoy tu kuwa na wachezaji wazuri, kuwa na timu nzuri, wana enjoy. They enjoying. Azam anailiza pure, sio scan Iliza, Iliza pure anayo. Anayo Azam. Ilikuwa ni mpya. Sio unaelewa?
Sio skani ya Eliza.
Ilikuwa ni mpya.
Ni mpya.
Ulisikia wanapiga kelele? Ulisikia wapi wanapiga kelele? Brand new imetua pale. Basi hao wanatamba nayo. Hamna shida, yani wanaishi maisha yao na hawana ubingwa, hawana nini, maisha yanaendelea. Yani uone wanalalamika.
Okay.
Kwa hiyo wale wakikitaka kitu wanachokitaka wanakipata, ili wao kiwafurahishe tu na mengine yaendelee.
Okay.
Si unaelewa? Kwa hiyo si kwamba huwezi kwenda kumnunua Faisal.
Nakupata. Yeah.
Wanaweza kukwambia okay, tupatie bilioni 5 kwa mfano. Ukatoa. Sasa kuna faida gani ya kuwa na mchezaji mmoja bilioni 5 alafu wengine mwenyewe milioni 400 400? Unanielewa sijui?
Nakupata uzuri Salamba.
Kwa hiyo lazima pale pana uwiano ambao utakaa pale, yani pale pana uwiano.
Uwiano.
Ndio tunachokizungumzia.
Okay.
Kwa hiyo yuko pale, sio yupo kwa sababu amekosa option, yupo kwa sababu watu wanamlipa ambako timu nyingine haiwezi saizi kumlipa wanachomlipa.
Yeah.
Anacholipwa Fei kwa sasa timu nyingine haziwezi kumlipa, yani bajeti zao haziruhusu unless waamue kujistretch na kwenda kuathiri uchumi mzima wa timu yao.
Kumlipa. Mimi nimekuelewa.
Unaelewa hapo?
Yeah, nimekupata.
Kwa hiyo amekaa pale ametulia. Kwa hiyo sasa kuna wachezaji wengine wapo ambao wanapatikana maeneo mengine, ndio kina Stephane Aziz Ki na wengine wanapatikana huko, sio kina nani wanakuja tunapo wakina Gueye, sawa?
Yeah. Yeah.
Wale wakina Gueye wale hawafikii hata mara mbili ambacho analipwa Faisal Salum.
Okay.
Sio unaelewa?
Yes.
Hawafikii pale anacholipwa nani Faisal Salum. Lakini wanatoa mchango mkubwa kwenye timu na timu zao zinawategemea.
Faisal Salum mkubwa kwenye timu kabisa.
Okay, wafikie ile ambayo analipwa nani? Faisal Salum.
Faisal Salum mkubwa.
Lakini anatoa mchango mkubwa. Sasa kwa nini ung'ang'anie mchezaji mmoja ili uje tu umemtoa Azam, wakati kuna wengine unaweza ukawapata wakakupatia kitu hata kama ambacho akifanana na Faisal, lakini kinaweza kukusogeza sehemu nyingine. Kwa hiyo it's matter of business, lakini pia wakati mwingine it's matter of fun na pleasure tu ya timu inaamua. Kwa hiyo wale Azam pale wametulia, wanafanya wanavyotaka wao kwa maslahi yao, wana uwanja wao pale muda mrefu kimya, wametulia, hawana shida na mtu yoyote, wanaendelea.
Sawa. Okay. Yeah. Yoyote. Yeah, kabisa.
Unaona? Na hata ukisema yao wa kwetu wako nao pale. Kwa hiyo wana taratibu zao, wana ufalme wao katika hilo eneo. Kwa hiyo kwenye eneo la utajiri hapo wewe wala achana nao.
Yeah. Sawa sawa.
Yaani pale achana Achana nao, usiwaguse.
Achana nao.
Wale wana namna yao na maisha yao na staili yao kuweza kuishi.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo tunapata tofauti mkubwa kweli kweli kati ya wewe kuhitaji ubingwa wa Afrika, lakini kati ya timu tajiri inaweza kumshikilia yoyote wanapomhitaji, alafu wewe ukahangaika kutafuta wengine, wao yuko nao, huenda hawapi kile ambacho mnatarajia, lakini ndio hivyo wako naye na unaweza pia kumaintain kuwa naye. Kwa hiyo hii kuna somo pia namna ambavyo tunapaswa kuishi na namna ambavyo kutofautisha mambo mengi kweli kweli. Ufafanuzi mzuri umeupata kutoka kwake Chifu Nzobane kwenye swala zima la Faisal Salum na klabu ya Young Africans. Alihusishwa sana na mambo yalikuwa mengi, lakini kwa sasa tumemaliza kwa namna hiyo. Mimi naitwa Cisco Salamba, amezungumza mengi. Nyuma ya kamera yuko Freddy pamoja naye na Linga Mfaume. Sina la ziada, tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.
Tunaunga dakika moja.